Frank Yanga, twende mbele, turudi nyuma, tukae katikati au tunafanyaje?
Ya. Tukae hapo hapo.
Katikati.
Kaa hapo hapo tu tukae.
Hapa hapa tulipo.
Hapa hapa tulipo.
Vipi bwana?
Mungu ni mkubwa.
24 10.
Kipaji. 24 kipaji, 10 kipaji.
Mbona
Ya, of course Mzize 24 kipaji, namba 10. 24 Mzize kipaji. Jezi namba 10 yoyote yale tangia Ulaya huko Maradona, wachezaji wakubwa wakubwa wakivaa namba kwa hajawahi kufeli, na Pacome naye anaifanyia kazi.
sijakuzoea hivyo, naona tofauti kidogo.
Kwa nini?
Basi tunaona mambo yamebadilika, 24 10.
Ilikuwaga 26 na 24 vyote ni vipaji, lakini sasa hivi Pacome kabadilishiwa jezi, kabadilishiwa namba, kwa hiyo ni 10 kwa 24.
Umefurahia?
Ya, vibaya sana. Kwa sababu usipofurahia na kidogo, hata kikubwa huwezi kufurahia.
Niambie kilichokufurahisha zaidi kwenye huu mchezo wa leo.
Kwanza ni ushindi. Jambo la pili ni Yanga kusonga mbele kwa kuitoa timu ya uko wapi sijui uko. Lakini yote kwa yote mashabiki
Kwamba mmecheza na timu ujue tena inatoka wapi?
wana haki ya kuzungumza, lakini mimi nizungumze tu kwenye upande wangu mimi kama mimi ni kwamba
Mimi nimekuulizaje Frenki kwamba umekuja uwanjani leo, hujui ile timu imetoka wapi?
jamani, si Angola, sijui Angola, sijui wapi. Kwa hiyo mwisho wa siku kile ambacho mashabiki wako wanakitaka, mimi ni washauri tu mashabiki wa Yanga hawa wa Tanzania wanaisikiliza sasa hivi Kishai TV. Umeshanielewa? Mpira wa miguu ni mchezo wa wazi. Of course sisi tunaotoka aidha wengine wanatoka mikoani au hapa Dar es Salaam. Mimi niwaombe tu mashabiki wa Yanga usije na matokeo yako mkononi au mfukoni. Kwa sababu gani? Mpira ni mchezo wa wazi, kwa sababu usije ukabageni kwamba Yanga alishinda 3, ngoja leo nikienda leo Yanga atashinda 5, ukawa umeshabeti mkeka wako au ushaweka nyumba yako, ushaweka mke wako, ukaanza kulia hapo uwanja wa Taifa. Huu ni mpira. Mwenzako anapokusoma, mnapokuja kukutana, kuna muda naye atatumia yale madhaifu ambayo alikuwa nayo akataka kukuadhibu. Mimi naweza kusema shukrani za kipekee ziende kwa mwalimu pamoja na wachezaji wangu wamepambana. Tumetoka na ushindi wa goli 2. Maana yake tunamtoa huyu Mwangola, si Mwangola, jumla goli ngapi? Goli 5 bila. Yaani ni ushindi mkubwa sana kwa mimi ninavyoona. Lakini yote kwa yote, yawezekana wewe ambaye ulikuwa umefurahishwa au umehuzunishwa, haya ni sehemu ya mchezo, kwa sababu mchezo hauwi unavyotarajia wewe. Umeelewa? Leo hawa wenzetu walikuja vizuri na walishatusoma mechi ya kwanza. Maanake walishajua hawa watu tuwakabie wapi. Sasa hivi kazi ni ya mwalimu. Si tuachie viongozi, walimu watutengenezee timu yetu. Maanake lolote linaweza katokea. Sisi tuna mchezo mgumu sana. Tunataka kwenda Mbeya, kwenda kucheza na Mbeya City. Huu sio mchezo wa lele mama. Kwa hiyo lazima mwalimu atumie tekniki ya mchezo. Kiasi kwamba huu mchezo tayari tulikuwa tushaumaliza. Kwa hiyo hapa haiwezekani eti kwanza wewe uliobeti tayari goli 3 au goli 4 uje tuharibie protocol ya mwalimu. Hapana, no. Sisi tuambie tu, sisi tuna mechi mbele yetu. Sisi kila mtu anayekatiza mbele yetu tumeamua kushinda. Aina ya magoli hatuwezi kutaja kwa sababu sisi sio wabeti. Tunataka kushinda kila mechi ili tuendelee kutamba.
Subiri kwanza. Kwa hiyo wengi wanaolalamika, mashabiki wa Yanga wanaosema kwamba Yanga hawajacheza mpira ambao sisi tumeutarajia, asilimia kubwa wamebeti.
Hao wanakuwa wamebeti kwa sababu sasa hivi kuna option za kubeti. Mtu akasema leo nampa Yanga ashinde 4, kama kule kashinda 3, leo na mpira hau hivyo, lazima mpira ucheze. Ni mpira ni mchezo wa wazi sana. Na mpira ni mchezo wa namba. Kuna muda mwenzako anakuzidi, kuna muda wewe unamzidi. Haya wakiyajua mashabiki wa mpira Tanzania, siwezi kuzungumzia Yanga peke yake. Hatuwezi kukaa tunaanza kulaumu makocha wala viongozi wala kulaumiana wenyewe kwa wenyewe. Umeelewa? Mwisho wa siku ulichokipata ndio Mwenyezi Mungu alifanyaje? Leo unaweza kwenda ukatoka nyumbani kwako ukaenda kazini ukarudi una hata shilingi 100. Hayo ni matokeo kwenye maisha. Umeelewa? Lakini ukianza tu kutupia mawe kama umebeti timu zako magoli 4 yamepatikana mawili, unaanza tena kulalamika, hii si sawa, hii si sawa.
Umechanika.
Wewe cha kufanya wewe mbetie Yanga anashinda tu. Swala la kusema yeye atashinda goli 4 5, no, beti Yanga anashinda, uone kama Yanga atakufelisha.
Katika usajili mliofanya, usajili wa mchezaji gani ambao umekufurahisha sana?
Mimi of course ni wote. Ni wote kabisa. Kwa sababu gani? Eneo la ushambuliaji alivyoondoka Mayele, sasa hivi kuna mtu mmoja japo hajafunga, lakini ukiangalia mikimbio, ukiangalia weight, ukiangalia urefu, Handball Tembo, ushamuona huyo mtu vizuri? Haya, njoo kwa mtu mmoja, kuna mtu anaitwa Doumbia. Tangia mimi ni hii ligi ianze ya Tanzania, tangia ni ishuhudie Yanga miaka yote hiyo, sijai kuona kipaji tena kama kile, kwa sababu leo tuna kipaji tofauti.
Kama cha nani?
Dada Mohamed Doumbia, dada Mohamed Doumbia leo watu hawajamuona. Kwa hiyo mimi niseme tu kwamba leo imekuwa ni bahati kwao pia hao wenzetu Wangekutana na shughuli nyingine ya Mohamed Doumbia, tayari kuna jambo lingine lingetokea, lakini mpira ushaisha, tujipange kwenye mechi nyingine inayokuja.
Hebu niambie kuhusiana na kipaji cha Doumbia kwa sababu umemsifia sana.
Yani katika mimi narudia tena, katika ukanda huu nikitaka kumkopea Doumbia naweza nikawa nimekashifu wachezaji wengine. Sitaki kuwataja baadhi ya hao wachezaji ambao wameshapita Yanga, lakini kwa uwezo wa Doumbia anachokifanya, yani ni touch ambazo mimi sijawahi kuziona. Lakini inawezekana ni kwa mtazamo wangu, lakini niwaambie mashabiki wa Yanga tuna mtu ambaye ni Mohamed Doumbia na tunaye na tunatamba naye, kwa sababu yani naweza kusema ni funguo ambayo tena wakicheza pacha na Pacome, mashabiki wa Yanga wewe unachukua karanga unakaa juu tu unakula.
Sawa, kila la heri.
Asante sana sana.